Wapendwa watu wa Mungu, amani iwe nanyi. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. E Bwana Mungu, hakuna Mungu wa rehema ila wewe. Twakusihi wajalie watu wako wayaepuke mambo yote ya kiburi, ili wakufuate wewe kwa mioyo iliyonyenyekea, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Neno nililochagua kwa ajili ya ibada ya siku hii ya leo ni neno kutoka kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Tukae wapendwa. Halo. Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Askofu Mteule Dr. Msafiri Mbilu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, waheshimiwa mawaziri mliopo, mpendwa Askofu Dr. Maimbo Mndolwa, Askofu Mkuu Kanisa Anglikana, mpendwa Askofu Yohanes Melio, Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Kenya, wapendwa maaskofu wenzangu wa KKKT, wapendwa maaskofu wengine mliopo hapa, Baba Askofu mstaafu mzee wetu Jali, mpendwa Sheikh mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa makatibu wakuu wa wizara mliopo, mpendwa mchungaji Dr. Fidon Mombek, katibu mkuu wa Baraza la Makanisa Afrika, mchungaji Dr. Ernest Kadiva, katibu mkuu chama cha misioni cha UEM kanda ya Afrika, mpendwa mchungaji Canon Moses Matonya, katibu mkuu wa CCT, mpendwa Brighton Kilewa, katibu mkuu wa KKKT, mpendwa Bi Cornelia Kilian, katibu wa LMC, Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Tanga, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, wabunge mliopo, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Tanga mliopo, mpendwa msaidizi wa askofu mteule Mchungaji Kanju, mpendwa katibu mkuu Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Mchungaji Walalaze, na makatibu wakuu wengine wa dayosisi mliopo, wapendwa wana KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, nikisema Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu aliyetupa nafasi hii ya kukutana mahali hapa siku hii ya leo kwa ajili ya ibada na tukio maalum la kumweka wakfu na kumsimika askofu mteule Dr. Msafiri Mbilu pamoja na kumuingiza kazini msaidizi wake Mchungaji Michael Kanju. Sifa na utukufu zimrudie Mungu peke yake. Ninakupongeza Askofu mteule Dr. Mbilu pamoja na msaidizi wako Mchungaji Kanju kwa kuaminiwa na wana KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki na wakawachagua ninyi kuwa viongozi wao kwa njia ya mkutano mkuu wa dayosisi. Ni imani yangu kuwa kuchaguliwa kwenu ni kazi ya Mungu mwenyewe, ni mkono wa Mungu mwenyewe, na Mungu amefanya kazi hii kwa kuwapitia watu wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo furaha moyoni mwangu na shukrani nyingi kwa uwepo wako. Ninasema karibu sana na asante sana kwa kufika kuwa na sisi. Nikienda moja kwa moja katika somo ambalo nimesoma la Yoshua, ni somo ambalo wengi wetu tunalifahamu, lakini ningependa kukazia tu mambo machache na kipekee sana kwa ajili yako wewe askofu mteule ambayo leo utawekwa wakfu na kuingizwa kazini kuwa askofu na kiongozi mkuu wa dayosisi hii. Jambo la kwanza, Mungu huwaongoza na kuwatia moyo wale anaowaita. Kitabu cha Yoshua kinaeleza jinsi Mungu alivyomkabidhi Yoshua wajibu wa kuwavusha wana wa Israeli mto Yordan na kuwaingiza katika nchi ya ahadi baada ya kifo cha Musa. Ukisoma kuanzia mstari ule wa 3 wa mlango huu wa kwanza, unaziona ahadi za Mungu na maneno ya kumuimarisha huyu Yoshua ili asiwe na mashaka juu ya wajibu aliyokabidhiwa. Tunaloona hapa kupitia kuitwa kwa mtu huyu, jambo la pili, kwamba Mungu huwaita watu kwa wakati na kusudi lake. Mungu huwaita watu kwa wakati na kusudi lake. Tunafahamu kwamba Musa aliitwa na kutumwa na Mungu akawatoe wana wa Israeli utumwani Misri, na lengo lilikuwa awafikishe katika nchi ile ya ahadi. Lakini kutokana na yaliyotokea njiani, Musa hakuweza kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Musa alipewa nafasi ya kuiona nchi ya ahadi kwa macho tu, na baadaye alikufa katika nchi ya Moabu. Baada ya kifo chake, wakati huu kusudi la Mungu lililokuwepo bado likaendelea kubaki pale pale, kuwavusha wana wa Israeli wavuke mto Yordani na kuingia katika nchi ya ahadi. Na ndipo tunapoona Yoshua akipewa wajibu huo, awavushe taifa hili la Mungu liingie katika nchi ya ahadi. Kwa maana hiyo, kifo cha Musa hakikubadili mpango wa Mungu kwa wana wa Israeli. Mungu anahakikisha kuwa kwa uongozi wa Yoshua, lengo lake na mpango wake kwa taifa litatimia. Na ndiyo maana tunasema yote yatapita, Sisi tutapita, lakini neno la Mungu, kusudi la Mungu litasimama milele. Amen. Jambo jingine tunaloona ni kwamba wajibu tunaokabidhiwa kama viongozi sio wajibu mwepesi. Askofu mteule, sio wajibu rahisi. Mungu alifahamu wazi kwamba kazi anayomkabidhi Yoshua haikuwa rahisi, lakini Yoshua pia alifahamu vizuri kuwa wajibu anaokabidhiwa ulikuwa ni wajibu mgumu na mzito. Maana alikuwa mtumishi wa Musa, alikuwa msaidizi wake, na hivyo alikuwa shuhuda wa magumu yote aliyoyapitia Musa katika kuwaongoza wana wa Israeli. Ndio maana ukisoma mistari ya mwanzo ya sura ya kwanza utagundua kuwa Mungu anafanya kazi ya kumuimarisha Yoshua na kumuondolea hofu na mashaka. Ndio maana anasema usiogope. Njia anaitumia Mungu kumuimarisha Yoshua na kumtia moyo ni kumwahidi kwamba atakuwa pamoja naye kama alivyokuwa pamoja na Musa. Na hapa Mungu analenga kumfahamisha Yoshua kuwa licha ya wajibu huu kuwa mgumu na kuwa mzito sana, asiwe na hofu wala asiwe na mashaka, maana Mungu aliyemuita atakuwa pamoja naye wakati wote. Mungu anamhakikishia kwamba atakuwa pamoja naye, na kwa hakika, kwa kuwa ni neno la Mungu, atawafikisha wana wa Israeli katika nchi aliyowaahidi. Hii inatuhakikishia kuwa Mungu anapoita mtu na kumpa wajibu, hamuachi peke yake. Mungu huambatana na huyo mtu wakati wote hadi atakapokamilisha wajibu aliopewa. Katika Wakorinto wa kwanza, Mtume Paulo anaandika katika mlango ule wa 3, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Lakini na Yohana 15 mstari ule wa 5 anasema, lakini mjue jambo hili, pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa maana hiyo, kazi yoyote ya Mungu hatufanyi peke yetu, askofu mteule, bali yeye aliyetuita na kututuma anakuwa pamoja nasi katika kuifanya. Jambo jingine tunalojifunza katika habari hii ni kwamba wajibu tunaopewa, huduma tunayopewa ni huduma ya Mungu. Wajibu huu ni wa Mungu, na watu tunaopewa kuwaongoza na kuwahudumia ni wa Mungu. Yoshua, kama ilivyokuwa kwa Musa, alitakiwa kufahamu kwamba wajibu anaokabidhiwa si wake, bali ni wajibu wa Mungu, na huduma hiyo si yake, ni huduma ya Mungu, na watu wanaopewa ni taifa la Mungu. Kwa sababu hiyo, alitakiwa kusikiliza na kufuata maelekezo ya Mungu, na ndipo angelifanikiwa. Katika mstari ule wa 7 na wa 8, Yoshua anasisitizwa kwamba ni lazima kufuata maagizo yote aliyopewa na Musa na kuizingatia sheria ya Mungu, ndipo angetimiza wajibu aliyokabidhiwa kwa mafanikio. Anapewa ujumbe kwamba wewe ni chombo tu. Wewe ni chombo tu kama ilivyokuwa kwa Musa. Unaitakiwa kutumika kuwavusha hawa, watu wa Mungu waingie katika nchi ya ahadi, ila mwenye wajibu na watu wake yupo, na huyu ni Mungu mwenyewe. Akatakiwa kufahamu kwamba yeye ni chombo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu kwa taifa lake, na yeye kama chombo asingeweza na hakutakiwa kuwa na matakwa au masharti yake binafsi, bali kusikiliza na kufuata maagizo ya aliyemuita na kumtuma. Musa hakuweza kufika kwa sababu ilifika mahali ama kwa kuzidiwa na uzito wenyewe, lakini akajiangalia yeye mwenyewe na kusahau kwamba yupo ambaye amemkabidhi wajibu na huduma hiyo. Anasisitiziwa kwamba azingatie sheria ya Mungu na ndipo atakapokamilisha vema wajibu wake. Mungu anataka kumwambia Yoshua kuwa kama utacheza na usifuate ninayokuagiza, basi na wewe hutawafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Wajibu huu ni wajibu mtakatifu, si wajibu wa kuzoea zoea, si wajibu wa kufika mahali na kujifanya kuwa bwana wa kundi na kuanza kuangalia mambo ya binafsi. Si wajibu ambao tumeitiwa na kutaka kufika mahali na kutaka watu watutii sisi badala ya kumtii Mungu. Ndugu zangu, kama tunahitaji kufanikiwa katika huduma yetu, basi wakati wote tunawajibika kusikiliza na kufuata maagizo ya Mungu, maana ndiye mwenye kazi na watu tunaoongoza ni wake. Vinginevyo, Dr. Mbilu, hakika utakwama. Utakwama. Tukisikiliza sauti ya Mungu, ndio jambo jingine hapo kwamba tukisikiliza sauti ya Mungu tutafanikiwa. Mungu anamhakikishia Yoshua kuwa kama ataishika sheria yake atafanikiwa, na anamwahidi kuwa atakuwa pamoja naye, hivyo asiwe na hofu wala mashaka yoyote. Hapa Mungu anataka kumwambia kuwa hakuna kitakachomzuia kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi iwapo Yoshua atayasikiliza na kuyafuata yale Mungu anayomwamuru. Tunapewa uhakika kuwa tukiwa na Mungu basi mambo yote, huduma yote yatawezekana na hakuna anayeweza kushindana na sisi. Si Ibilisi wala si malaika wa Ibilisi na wafuasi wake. Kwa maana anasema hivi katika mstari ule wa 5, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Hayo ni maneno ambayo Mungu anatuambia, anakuambia hata wewe Mchungaji Dr. Mbilu na msaidizi wako mteule. Ukisimama katika Mungu, hakuna yeyote atakayesimama mbele yako, wala Mungu hata kupungukia wala kukuacha. Labda umwache wewe, na ukimwacha Hakika napenda kuambia tu hapa ndugu, utaona joto ya jiwe. Kwa kuhitimisha, niseme maneno haya. Mpendwa Baba Askofu mteule, wajibu unaopewa leo, wewe si wa kwanza, wapo waliokutangulia, na kwa wakati wao walifanya yale walioyafanya kwa kuwezeshwa na Mungu. Na hivyo unapokea kazi hii kama Yoshua alivyopokea kazi iliyoachwa na Musa. Mungu aliyekuita majira na nyakati hizi, umsikilize yeye. Atakwambia pia anayotaka uyakamilishe kwa kipindi chako. Pili, Mungu amekuita wakati huu kwa kusudi lake, na anakutuma kuwaongoza na kuwahudumia watu wake, yaani wanadayosisi ya Kaskazini Mashariki iliyo sehemu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na sehemu ya Kanisa la Mungu duniani kote. Hautumwi na mkuu wa kanisa, hautumwi na maaskofu wenzako, wala kundi hili kubwa lililofika hapa kushuhudia ukiwekwa wakfu na kuingizwa kazini, bali unatumwa na Mungu mwenyewe, huyu huyu ambaye ndiye amekuita, ukalitimize kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu kwako ni lipi, Baba Askofu? Kama askofu, ni kuwatumikia wanadayosisi. Kuwatumikia ni kuwaleta wanadayosisi hawa pamoja. Ndio maana Yesu anasema, lichunge kundi langu, lichunge, usilitawanye kundi langu, lichunge, lilishe kundi langu. Wajengee wanadayosisi hawa mshikamano na kuwaongoza kuyaishi maono yao na ya kanisa kwa ujumla. Ipo kazi pana ya uinjilisti, diakonia, huduma za jamii na maendeleo. Haya yote yanatanguliwa na kuhubiri na kufundisha neno la Mungu katika kweli na usahihi wake. Sisi kanisa la Lutheran tunakaza kuhubiri na kufundisha neno la Mungu kwa ukweli na usahihi, sio kwa usanii. Sio kwa usanii, ni kwa ukweli na kwa usahihi wake. Ukasimamia hilo. Hii ni pamoja na kuwaongoza wanadayosisi ya Kaskazini Mashariki kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wao. Watu wawe na hofu ya Mungu. Ni kipindi ambacho maadili, hofu ya Mungu kama imetoweka vile kwa walio wengi. Ni wajibu wako Baba Askofu, pamoja na washirika wake wa ndani na nje ya nchi, kujenga mahusiano mazuri na hao, pia ikiwepo ofisi kuu ya kanisa. Mahusiano mema. Mahusiano mema na serikali, viongozi wetu wa nchi hii. Huduma hizi zote zinatakiwa kufanyika kwa kuzingatia mwongozo wa neno la Mungu. Simama, simama katika mwongozo na neno wa neno la Mungu. Unapaswa kufanya hivyo kwa sababu lengo kuu, tunaweza tukawa na miradi, tunaweza tukafundisha, tukafanya nini, tukaongoza, lakini lengo kuu tusisahau kuwafikisha watu katika nchi ya ahadi. Na nchi ya ahadi hii, Baba Askofu Mbilu, ni watu wa Mungu wafike mbinguni. La tatu ni ufahamu kwamba wajibu unaopewa si mwepesi. Kuongoza watu wa Mungu si jambo jepesi hata kidogo.
Kama ilivyokuwa kwa Musa na Yoshua, basi hata wewe utakutana na mambo magumu mengi katika uongozi wako. Lakini usije ukafika mahali ukafikiri Mungu amekuacha. Na ukafika mahali ukasema basi kwa ujanja ujanja wangu na kwa nguvu zangu. Yaani unatafuta gia nyingine, wewe unaweka gia yako mwenyewe. Unapokutana nayo usiogope wala usikate tamaa. Maana aliyekuita anakufahamu sana kuliko unavyojifahamu wewe. Na anawafahamu watu wake vile vile aliyokukabidhi kuwaongoza. Jambo la nne, ufahamu kuwa wajibu uliokabidhiwa ni wa Mungu na watu uliopewa kuwaongoza ni wa Mungu. Ndio maana mahali pengi nasimama nasema usije hata wakati mmoja ukajaribiwa kusema dayosisi yangu. Si yako. Si yako kwa maana hiyo ya kwamba unataka kana kwamba wewe ndio unaimiliki. Iwe yako kwa maana tu ya kwamba ni mimi nimewekwa kama mtumishi katika ile. Iwe yako kwa maana pamoja na nafasi hii ambayo nimetengwa tu miongoni mwa wengi wachungaji walio wengi, nikawekwa kiongozi wao, ya kwamba ni ya kwangu kwa maana mimi ni mshiriki sawasawa na hawa walioitwa wachungaji na wanadayosisi wote na wanakanisa wote. Basi uwe tayari kutumika kama chombo, ukiyasikiliza na kuyafuata maagizo ya Mungu aliyekuita, ili utimize kusudi lake kwa wanadayosisi na kwa kanisa lake. Tano, ufahamu kuwa aliyekuita anao mwongozo usiokosea tayari. Neno lake Mungu. Yaani nilifurahi sana sana katika maandamano na jinsi Wasambaa na wasifu. Kwa kweli kwa tarumbeta mmevunja rekodi. Walivyopiga ule wimbo, neno neno lake Mungu. Neno neno lake Mungu. We, yaani nilikuta karibu na ruka ruka. Kaa katika neno la Mungu tu, usitoke hapo. Ndio mwongozo tuliopewa sisi. Hivyo katika kutekeleza wajibu wako siku zote usiache baba, usiache. Kweli kazi za uongozi ni nyingi. Askofu, unaweza ukafika mahali ukakosa nafasi ya kusoma neno la Mungu. Kusoma kwa ajili yako, sio tu kwa sababu ni kuandaa neno la Jumapili kwa sababu unalazimika kwenda kuhubiri, lakini hicho kiwe ni chakula chako cha uzima wako, chakula cha kila siku. Na mama askofu mteule uko hapa, wewe pamoja na kile chakula kingine na kile kingine, lakini usisahau kumkumbusha baba, hebu tusome lile neno, tusome neno la leo. Mnaweza mkajipangia muda wenu wa jioni au hata asubuhi. Mama askofu, mwalimu, nafikiri umenisikia vizuri. Na kuomba pamoja, kuomba pamoja. Atarudi amechoka, lakini mwambie baba tuombe pamoja. Ukawe faraja kwa mume wako. Sita, ufahamu kwamba Mungu anaahidi kuwa pamoja na watu wale anawakabidhi wajibu. Na hili napenda kukuambia ni wewe pamoja na msaidizi wako Mchungaji Kanju na timu nzima ya uongozi wa dayosisi hii. Msiangalie yale magumu, msiangalie matatizo, lakini tazameni mbele, mkaone kwamba pamoja na Mungu mtasonga mbele kama dayosisi hii, na Mungu atawawezesha kufanya mambo makuu msiyoyajua ninyi. Hofu na mashaka ni adui mkubwa. Mungu aliyewaita atakuwa pamoja nanyi wakati wote. Ndio maana anakusema na anakuambia Dr. Mbilu, je, si mimi niliyekuamuru? Basi uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sio moyo wa kiburi, moyo wa ushujaa. Wala usiogope, wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mchungaji Kanju, wewe ni msaidizi wa askofu. Umechaguliwa miongoni mwa wengi kuwa msaidizi wa askofu. Ninakuomba na kukushauri kama Yoshua alivyokuwa msaidizi na mtumishi kwa Musa, basi na wewe ukawe hivyo hivyo. Nakwambia hivyo, na nilishawaambia wengi vile vile. Usije ukamzingua askofu. Ndugu, kuna niliowaambia lakini bado wakaona kazi yao ni kumzingua tu askofu. Unajua, ukimzingua askofu, Mungu atakuzingua. Ndugu zangu wana dayosisi ya Kaskazini Mashariki, na ninyi vile vile mnao wajibu wa kumwombea. Muombeeni sana askofu wenu, mtieni moyo pamoja na msaidizi wake, ili waweze kutekeleza majukumu yao vema. Maombi yenu kwa Mungu na upendo mtakaoonyesha kwa viongozi wenu itakuwa chachu ya kuwahimiza kutenda mema na yale ambayo Mungu amewaitia na atawakabidhi leo. Kwa vyombo vya maamuzi na hasa halmashauri kuu ya dayosisi, mimi ningelisema simameni katika nafasi yenu ipasavyo. Wajibu mnavyoitwa kama halmashauri, kazi yenu kubwa ni kumshauri askofu huyu katika mambo yale ya dayosisi, sio kumpamba pamba. Lakini vile vile msifike mahali mkaacha kumwambia ukweli pale mnapoona, lakini mnamwambia ukweli kwa upendo wote, kwa nia njema na kwa heshima, kwa kumpa tu heshima yake. Baba askofu, hapa tungeona tungelifanya hivi na hivi. Mnao wajibu mkubwa. Mkiacha kumshauri askofu akipotea njia au akafika mahali akajisahau, unajua wakulaumiwa ni ninyi. Kwa hiyo naomba sana na nawaombea Mungu awasaidie msimame. Lakini ikifika mahali ninyi mkiwa mmetimiza wajibu wenu wa kumshauri askofu, alafu askofu bado akafanya anavyotaka yeye, kwa sababu labda cheo kimemfanya nini? Kimemfutua. Kwa sababu cheo kimemfutua, basi mwachieni Mungu ashughulike naye. Mnao wajibu, ndicho kitu ninachopenda kuwaambia. Kazi yenu sisi, msijipange kulaumu. Kulaumu tu, kulalamika tu, au kunyamaza kimya, shauri yake. Mjue wajibu huo ni wenu. Katika umoja na mshikamano wenu, dayosisi hii itakuwa na amani, itakuwa na utulivu, itakuwa na maendeleo ya kiroho na ya kimwili. Basi Mungu aliyekuita Askofu mteule Dr. Msafiri Mbilu, Pamoja na msaidizi wako Dean Kanju awe pamoja nanyi, awe pamoja na wanadayosisi wote tangu sasa na siku zote. Na tuombe. Mungu mwenye upendo, ninakusifu na kukushukuru kwamba tangu kale wewe umeonyesha kuwa wewe ni mwaminifu kwa watu wako vizazi na vizazi. Tunakuomba umsaidie askofu huyu mteule Dr. Mbilu pamoja na msaidizi wake Mchungaji Kanju kuwa imara katika wewe na kuzitegemea ahadi zako kwao katika changamoto zote watakazokutana nazo katika utumishi wao. Siku zote wafahamu kuwa hawako peke yao, bali wewe Mungu uliyewaita utakuwa pamoja nao popote waendako. Ninaomba hivi, e Mungu, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.